SACCPhilly family,
Jambo familia ya kanisa la SACCPhilly
and good morning.
na habari za asubuhi.
Welcome again to our virtual worship service.
Karibuni tena katika kipindi chetu cha ibada.
This is Pastor Dave. I'm with Solomon, my friend and translator.
Huyu hapa ni mchungaji David, niko na rafiki yangu ambaye ni mtafasiri wangu Solomon.
This video is for May 3rd, 2020.
Hii video ni ya aina yake katika mwaka huu wa 2020.
It's already week 7 of the stay-at-home order,
Na sasa ni wiki ya 7 tukiwa nyumbani kama tulivyoamuriwa,
and we can't wait to get reunited back here at the church.
na hivyo tuko katika matarajio ya kwenda kuonana tena hapa kanisani kwa pamoja.
In the meantime, we know that the church is worshiping all over the city.
Na kwa sasa tunajua kwamba makanisa yaabudu kama kawaida katika mji wote,
And we want to make sure that you're keeping Sunday morning as a time for worship.
lakini tunataka tuhakikishe kwamba uende kushikilia siku ya Jumapili asubuhi kama siku ya ibada ama muda wa ibada.
Whether you're alone or with your family, let's continue to worship together on Sunday mornings.
Haijalishi uko wewe mwenyewe peke yako au uko pamoja na familia, acha twende kuendelea kuabudu katika siku ya Jumapili asubuhi.
And my prayer is that this video would help you worship.
Na maombi yangu ni kwamba video hii itakwenda kukusaidia katika shughuli zote za ibada.
Indeed, on this video we will be praying, we'll be hearing from the Word, we'll be staying connected.
Na kupitia video hii tutakwenda kusikia neno la Mungu, tutakwenda kuomba na tutakwenda kushirikiana katika mawasiliano pia.
So good. Praise the Lord.
Vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Our call to worship is found in the book of Psalms, Psalm 16.
Wito wetu kwa ajili ya maabudu tunaupata katika Zaburi ile ya 16 verse ya kwanza na kwenda hapo.
I'll read the psalm first in English, and then Solomon will read it in Swahili.
Nitakwenda kusoma kwanza kwa Kiswahili na kwa Kiingereza na baadaye Solomon atasoma kwa Kiswahili.
Preserve me, O God, for in you I take refuge. I say to the Lord, you are my Lord. I have no good apart from you. I bless the Lord who gives me counsel. In the night also my heart instructs me. I have set the Lord always before me. Because he is at my right hand, I shall not be shaken. Therefore my heart is glad, and my whole being rejoices. My flesh also dwells secure. You make known to me the path of life. In your presence there is fullness of joy. At your right hand are pleasures forevermore.
Tunasoma katika Zaburi ile ya 16 verse ya kwanza, ya pili, ya saba, ya tisa hadi 11. Inasema, unilinde e Bwana, maana kwako nakimbilia usalama. Na mwambia Mungu, wewe u Bwana wangu, sina jema lolote ila wewe. 7. Namsifu Mwenyezi Mungu kwa kuniongoza usiku, dhamiri yangu yanionya. 9. Kwa hiyo nitafurahi kwa moyo wote na kushangilia. 11. Wanionyesha njia ya kufikia uhai, kuwako kwako kwa nijaza furaha kamili katika mkono wako wa nguvu na mema ya milele. Amen.
Amen. Indeed, there is great reward for those who trust in the Lord, who take refuge in God.
Kwa kweli tunakwenda kusikia makubwa kwa wale ambao wanakwenda kumsifu Mungu na kumtegemea Mungu.
He protects them.
Anakwenda kuwakinga,
He gives them counsel and instruction.
anakwenda kuwashauri na kuwapa maelekezo,
And he gives them joy.
na anakwenda kuwapa furaha pia.
It says there, therefore my heart is glad.
Na inasema hapo, kwa maana hiyo moyo wangu unajawa na furaha.
Church, we can say that. My heart is glad.
Kanisa, tunaweza kusema hivyo kwamba moyo wangu umejawa na furaha.
Indeed, too, he has made us to know the path of life.
Kweli na wengine wajui njia ya maisha ikoje,
And on that path, we find joy, we find the pleasure of knowing him.
lakini njia hii yetu tunayoelekea sisi tunakwenda kupata furaha katika kumjua yeye.
So praise the Lord.
Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe.
He is great and greatly to be praised.
Yeye ni mkubwa na mkubwa zaidi na anayestahili kuabudiwa.
At this time, we're going to pray together.
Kwa muda huu sasa tutakwenda kuomba kwa pamoja,
And we want you to send in your prayer requests, your praises, your greetings.
na tunakwenda kukuomba uende kututumia mahitaji yako, shukurani zako pamoja na salamu zako.
And this week, Solomon and I got together, and we called some of you and heard from you, and it was a good time.
Na hivyo mimi na Solomon tunakwenda kukutana kwa pamoja, tunakwenda kuwaita wamoja wenu kama muda mzuri kwenda kuwasikiliza mnaendeleaje.
Before I give you an update, though, on our church, I want to talk to you about my daughter, Annie.
Kabla sijasema mengine yale kuhusu kanisa, nataka niwaambie kuhusu binti wangu Eni.
In fact, I Zoomed with her earlier this week.
Tumekwenda kuchukua mazungumzo na yeye wiki hii katika njia ya Zoom,
And here's the conversation.
na haya ndio mazungumzo ambayo tulikuwa tunayo.
Hey, Annie, how's it going?
Good. Hi, Dad. How are you?
Good. Hey, how you feeling?
I'm feeling a lot better. It's been a long week and a half or so, but I'm doing much better. Thank you.
So you self-quarantined, and what were some of your symptoms while you were in quarantine?
Yeah, so I had different symptoms almost every day. It was the most bizarre illness I've had. It started off with a really bad headache and neck pain. And then also I was able to check my temperature. I had a low fever. Then that went away after the first day. And then for the rest of the week, I had like muscle aches. I had it felt like lung pain for a few days. I lost my ability to taste and smell. And overall, I just felt very tired and fatigued, but I'm back to baseline, so it's good.
And you're back to work. You went back to work earlier this week. Is that correct?
That is correct. Yep. So I started feeling better on Saturday, and I was allowed to go back to work on Monday, being that I didn't have a fever and I wasn't taking any medication for my symptoms. So yeah.
Hey, we were praying for you.
Thank you. Yes, I appreciate all of the prayers and the kind messages and the cards from everyone at church. It really helped make the time I spent in my room in bed a lot better. So I appreciate it.
Now you're back on the front line. You're treating COVID-19 patients at your hospital, right?
Yes, that's correct.
And where is what is the situation like at your hospital regarding the COVID-19 disease?
Yeah. Yeah, so we are getting, I work in the emergency department at Lincoln Medical Center. It's in West Philly. And we are seeing a lot of positive COVID-19 tests in patients there. A lot of, as you have probably heard in the news, like it doesn't discriminate. We're seeing people, young people get it. We're seeing old people get it, white people, black people, it's everywhere. We're seeing that the cases that are really severe, that require, critical care, seem to be among the elderly, the older people. But yeah, it's very interesting. I'm learning a lot that, everybody's having different symptoms. The most severe cases seem to be related to the lungs. But yeah.
What is the best thing we can do, each of us, to prevent it and make sure that we don't come down with the virus? What would be your recommendation?
So I would I would try to stay in the know with what our government and what the CDC is recommending.
Mm-hmm.
Things seem to be changing often, but what we do know for sure is that the best way to help yourself not to get it is to wash your hands. Wash it with soap and water is the best, and wash it for 20 seconds, making sure you're getting all parts of your hands in between your fingers and your fingernails. Your thumb is a place that people often miss. Also, it's recommended that when you leave the house, you bring a mask with you. So this is a cloth mask that I have. And that way, you're protecting other people if you have it, and ideally protect yourself from them as well. But definitely stay home as much as you can and try to keep a distance of 6 feet from the other people.
Well, we're so grateful for all you frontline healthcare workers. Thank you so much. And we're going to try to follow those guidelines. And as we do, we will see you again real soon. We're looking forward to that day. So in the meantime, take care, and we're going to keep praying for you.
Yes, you as well. Thank you for catching up.
All right. Bye-bye.
Bye.
It was good to talk to the people this week.
Lilikuwa ni jambo la nzuri la kupendeza kuzungumza na watu wetu siku hii, katika wiki hii.
Indeed, I know, Solomon, you've been talking with different people from the church all week. What are you hearing? What are some of the needs? What are some of the praises?
Kweli Solomon, nimekwenda kusikia umezungumza na watu wa moja wetu katika jamii yetu, umekwenda kusikia nini na wamesema nini? Some of people are doing well, some lost their job and they are facing some trouble financially, and some are sick, like Ebengo's mother is sick at home. And I called some people this morning, like Abedi's family. They say they are doing well. Even Abedi's sister, who got married, she's doing well now. And also I called Kashindi's family, and he said everyone is doing well there too.
Good.
And they call him from job because he lost the job, but he told me they called him yesterday to start working. So today he has to go to work.
Praise the Lord.
Yes. Kweli mchungaji anakwenda kuniuliza kwamba watu wetu wanaendeleaje. Kama alivyosikia nimeongea na wamoja, kamwambia kwamba wamoja wanaendelea vizuri kiafya, wako vizuri, lakini wengine wanakutana na matatizo ya kiuchumi, maana walipoteza kazi, na wengine ni wagonjwa, kama vile mama yake ya Ebengo ni mgonjwa. Nimezungumza na mama yake ya Abedi, amesema kwamba wanaendelea vizuri, na pia dada yake ya Abedi ambaye ameolewa na yeye alikuwa mgonjwa siku zilizopita, ila kwa sasa anaendelea vizuri. Pia nimezungumza na familia ya Kashindi. Kashindi mwenyewe amesema kwamba wanaendelea vizuri, alikuwa amepoteza kazi, ila walimuita jana akaanze kazi, leo anakwenda kujiandaa kwenda kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord.
Praise the Lord. Also, we spoke to Jono, and he requested prayer for his mother who is sick in Uganda.
Pia tulizungumza na Jano, alikwenda kutuma hitaji lake la maombi kwamba tumwombee mama yake ni mgonjwa pale Uganda.
Let's pray together.
Acha twende kuomba kwa pamoja.
Father, we bring you these requests, and you are able, you care for us, you love us, so we can know that these requests are what you want to move and do and accomplish in our lives.
Baba, tunakuja mbele zako na mahitaji yote haya tulio nayo. Tunajua kwamba wewe unaweza kuyatatua, unaweza kuyajibu kulingana na watu wako wanavyokwenda kukulilia.
Father, we thank you for your steadfast love.
Baba, tunakwenda kushukuru kwa sababu ya upendo wako usiokuwa na kikomo.
We thank you for your new mercies.
Tunakwenda kushukuru kwa ajili ya rehema zako.
We thank you for your wisdom and your guidance.
Tunakwenda kushukuru kwa ajili ya hekima yako na uongozi wako.
And in troubled times, we can bring to you our needs and our cares.
Katika matatizo, muda wa matatizo, tunaweza tukakuletea mahitaji yetu na shida zetu.
Father, we pray that you would uplift and encourage our people.
Baba, ninakwenda kushukuru kwa sababu utakwenda kuwatia moyo na kuwainua watu wetu.
Father, give those who are struggling courage and hope.
Baba, nenda kuwasaidia wale ambao wamevunjika moyo, wape matumaini na tegemeo kwako.
Father, meet needs in amazing ways.
Baba, mahitaji yako Baba, mahitaji yao yaende yajibiwe kwa njia kadhalika tofauti,
And we will be sure to glorify your name.
na tutakwenda kuchangia na kutukuza jina lako.
Father, thank you for being our Heavenly Father.
Baba, tunasema asante kwa kuwa baba yetu, kuwa baba yetu wa milele.
Thank you. We love you.
Baba, tunasema asante na tunakupenda.
We thank you for your love.
Tunashukuru kwa upendo wako.
We pray this in Jesus' name.
Tunaomba haya ni kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
At this time, I'd like to introduce our sermon.
Kwa muda huu nataka kwenda kutambulisha ama kutoa utangulizi wa neno letu.
And what I want to do is give a little church history.
Na kile ninachotaka kukifanya, nataka nitoe historia fupi ya kanisa letu.
No, church history, namely this church history.
Kanisa ninalomaanisha ni kanisa hili hapa.
Many people don't know, but this church is 123 years old.
Watu wengi hawajui kwamba kanisa hili lina umri wa miaka 123 ama 123.
Over such a long time, of course, churches, they go up and down.
Na kwa muda mrefu mara nyingi kanisa linakuwa linapanda, linashuka, linapanda, linashuka.
And we're definitely on the way up, praise the Lord.
Na kwa sasa tuko katika njia ya kuelekea juu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes, indeed, this church started with an explosion of evangelism and disciple making.
Kanisa hili lilikwenda kuanza na mlipuko wa kundi la wainjilisti.
How do I know this?
Ni vipi tunakwenda kujua hizi taarifa?
Well, of all places, in the stained glass window, I found evidence of this evangelism and discipleship that was going on at the beginning of the church.
Katika sehemu moja ya dirisha la kanisa hili nimekwenda kuona alama zinazokuonyesha mlipuko ama umoja wa wainjilisti waliojikusanya na kuripua Injili.
Now, if you come into our church and look up at the big stained glass window at the back of the church,
Unapokuja kwenye kanisa letu na kuangalia kwenye dirisha la nyuma juu kule,
you will see some letters in a circle, and those letters are B of A and P.
na utakwenda kuona kule juu kuna mduara ama cercle ambako kuna herufi B, A na P.
For the longest time, Solomon, I didn't know what those letters stood for.
Kwa muda mrefu Solomon sikujua maana ya maandiko yale ama maherufi hizo.
But one day someone explained to me that they stood for the Brotherhood of Andrew and Philip.
Lakini siku moja kuna mtu aliyekwenda kunipa maana ya herufi hizo ambayo lina maana kwamba undugu kati ya Andrea na Filipo.
Now this organization, this church was part of this organization called the Brotherhood of Andrew and Philip.
Kanisa hili ni mojawapo ya mpangilio wa kundi hilo la undugu kati ya Andrea na Filipo.
And here's a picture, Solomon, of the founder. His name was Rufus Miller. He was a pastor here in Philadelphia.
The name is?
Rufus Miller.
Na mwanzilishi wa kanisa hili anaitwa Rudolf Müller.
And nice beard. It looks a lot like mine, actually a lot nicer than my beard.
Na ana ndevu nzuri zinazoonekana vizuri kama hizi za kwangu.
Now this brotherhood, this fraternity was composed of many members, many evangelical denominations.
Undugu huu ulikwenda kushirikisha watu wengi wengi sana.
And the purpose, in order to belong to this brotherhood, you had to do one thing.
Na malengo ili wewe uende kuwa mojawapo wa undugu huu ulitakiwa ufanye jambo moja fulani.
You had to promise to bring someone to Jesus.
Ulikuwa una ahadi ya kumleta mtu mmoja kwa Yesu.
In fact, Andrew and Philip, we don't know a lot about them. They were the disciples of Jesus. They were two disciples of Jesus.
Andrea na Filipo Hatujui mengi kuhusu wao, lakini ni mmojawapo wa wanafunzi wa Yesu.
But we do know one thing that they both had in common. They had one thing in common, according to the Bible, Andrew and Philip.
Kitu tulichokijua kwamba walikuwa katika ushirika pamoja ama uhusiano pamoja wote kwa pamoja.
And that one thing was that they brought people to Jesus.
Lakini jambo moja kubwa, wao walikwenda kuwaleta watu kwa Yesu.
And it seems to fit that at the beginning of this church, as it was busting out, there were a lot of men and women who were bringing people to Jesus, and they were coming into the church.
Na kwa mwanzo ama katika uanzilishi wa kanisa hii palikuwa na watu wengi, wanaume kwa wanawake, waliokwenda kushughulika kuleta watu wengine kwa Yesu.
Our church was founded on people who loved Jesus and wanted others to know him.
Kanisa letu hili limekwenda kuanzilishwa na watu waliokwenda kumpenda Yesu sana na kufanya kazi ya Mungu.
Indeed, today, 123 years later, let's work to bring others to Jesus.
Lakini pamoja na hayo yote, baada ya miaka hii 123 kupita, hata na sisi twende kufanya kazi hiyo hiyo ya kuleta watu kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Imagine your reaction if someone came back from the dead to speak to you.
Fikiria kwa vitendo vyako, labda mtu mmoja aliyekufa anakujia na kuzungumza na wewe, utajisikiaje?
How would you feel? How intensely would you listen?
Ni namna gani, umakini gani utakwenda kusikiliza taarifa anavyokwenda kuzungumza,
And how seriously would you take his or her words?
na umuhimu mkubwa kiasi gani utakwenda kuchukua hayo maneno yake kwa uzito.
Of course, that was just what happened to a motley crew of 11 men some 2,000 years ago.
Kwa kweli hiyo ni hali iliyojitokeza kwa kundi la watu 11 miaka 2000 iliyopita.
Their teacher had come back from the dead. Yes, this really happened.
Mwalimu wao alitoka kutoka wafu na kuwajia na wakamuona,
And he had a very important message for them.
na alikuwa na ujumbe muhimu sana kwa ajili ya wao.
Of course, I'm talking about the Lord Jesus.
Hivi ninazungumzia habari za Yesu Kristo.
And those 11 men, they were his disciples, his followers.
Na watu hao 11 ni wanafunzi wake ye Yesu.
It was such a confusing time for the disciples of this rabbi called Jesus.
Ulikuwa ni wakati mgumu sana ama wa kuchanganya kwa wanafunzi wake kwa ajili ya wito wao wa Yesu.
They were on an emotional roller coaster.
Walikuwa katika kipindi cha kupanda shuka, panda shuka, panda shuka, furaha yenye kupanda, mara kusikitika, mara kufurahi, kama hivyo.
Just weeks before, they had been ready to crown him king as he entered Jerusalem on a donkey.
Wiki chache mbele zilizopita walikwenda kumuona akiingia Yerusalemu na umati mkubwa wa watu akiwa amepanda kwenye punda kama mfalme na kumshangilia alipoingia Yerusalemu.
But that didn't happen. That didn't happen. He wasn't crowned king. In fact, he was killed by those Roman oppressors that he was supposed to overthrow.
Hilo lilipitika hivyo, aliingia kama mfalme na wakubwa ama watawala wa Kirumi waliokuwa wametawala Yerusalemu walikwenda kumshika na kumuua.
But then, as in their sadness and their grief, he comes back to life 3 days later.
Pamoja na masikitiko yao na huzuni yao, siku tatu baadaye akafufuka na kuajia.
And now he was speaking to them.
Na kwa sasa, kwa kipindi hicho, kwa muda huo akazungumza na wao.
His very words are recorded here in Matthew chapter 28, verses 16 through 20.
Neno kubwa alilokwenda kuzungumza na wao tunalipata katika Mathayo sura ile ya 28 verse ya 16 mpaka ile ya 20.
We'll be looking at that passage in just a moment.
Tutakwenda kuangalia hizo verse kwa muda mchache.
But again, imagine their excitement.
Lakini tena nenda kuangalia hali kama hii.
Here Jesus had conquered death.
Kama Yesu Kristo alivyokwenda kushinda kifo,
Certainly now he was going to fix this broken world.
Na kwa sasa anakwenda kujaribu kutengeneza ulimwengu ambao umevunjika.
And it was going to be great.
Na hilo litakuwa ni jambo zuri.
He was going to accomplish what everyone wanted.
Na watu wote watakwenda kufurahia jambo hilo, maana wanalipenda.
Right? This is going to happen, right?
Na hili litakwenda kufanyika, si ndio?
No, wrong again.
Hapana, tutakuwa tumekosea tena.
Instead, we know the Bible says after these words were given, he left them and went to heaven, where he now reigns with the Father.
Lakini Biblia inasema kwamba baada ya kukutana na wanafunzi wake hao alikwenda kuwaacha na kunyakuliwa kwenda mbinguni, akawaacha wanafunzi na akaenda kukaa na pamoja na baba yake.
But something happened that is very important.
Lakini kuna jambo moja lililojitokeza ambalo ni la muhimu.
Something happened, and we read about it here in Matthew chapter 28.
Kuna jambo lililojitokeza ambalo tutakwenda kulisoma katika Mathayo sura ya 28.
As he speaks to them, he tells them that he's been given all authority, all power on earth and in heaven.
Wakati alipokuwa anazungumza na wao, aliwaambia kwamba nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
And as he gives them his final words, he gives them the promise that he will be with them in power as they fulfill his command and obey him.
Na katika maneno yake ya mwisho alikwenda kuwaambia kwamba alikwenda kuwaahidi kwamba atakuwa pamoja na wao na nguvu zake na mamlaka yake kama watakwenda kutii maagizo lake ambayo alikwenda kuwaagiza.
Let's read his last words, and we'll pick up in verse 18, Solomon. Verse 18, I'll read first and then you can read in Swahili. And Jesus came and said to them, "All authority in heaven and on earth has been given me. Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you. And behold, I am with you always to the end of the age."
Tunasoma hapo Mathayo sura ile ya 28 verse ile ya 18 ndio tumechukua. Yesu akaja karibu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Jesus now has been exalted. He has ascended into heaven. What is Jesus doing now?
Kwa sasa Yesu alikwenda kunyakuliwa kwenda mbinguni na sasa yuko mbinguni. Ni nini anachokifanya kwa sasa?
Well, we know one thing for sure is that he's fulfilling this command. He is making disciples,
Anakwenda kufanya agizo hili, kulitimiza agizo hili, anakwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi wake.
but not by himself.
Lakini hafanyi hivyo kwa yeye peke yake.
We know that now he has chosen us, those who believe, to obey him and make disciples as well.
Tunajua kwamba alikwenda kutuchagua sisi ambao tumekwenda kumwamini yeye, twende kutimiza agizo hilo la kutii agizo hilo la kwenda kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi wake.
This is our privilege, this is our honor to join with the King, the King of the universe, in working in his work of redeeming lost humanity.
Hiyo ndiyo heshima yetu sisi kwenda kuwafanya watu wengine wakombolewe na kuwaleta kwa Bwana wetu katika ulimwengu wote mzima.
These are his last words, his final instructions for us.
Haya ndiyo maneno yake ya mwisho ambayo ni agizo lake, maelekezo yake ya mwisho aliyotuachia.
And these words the church has taken as their mission. It's what we're supposed to be doing.
Na kanisa kupitia maneno haya wameyachukua kama msingi wa mpango wao mzima wanaotakiwa kufanya kwa ajili ya ulimwengu huu, na sisi vivyo hivyo tunatakiwa kufanya hivyo.
Yes, what is the work of the church? What is the work of the church?
Kazi ya kanisa ni nini?
Here it is. You see it on this page, the words of Jesus.
Hii ndiyo kazi ya kanisa ambayo tumeiona katika ukurasa huu ama katika sura hii, neno la Yesu Kristo.
Our task is to make disciples.
Wito wetu ama jukumu letu ni kufanya watu wengine kuwa wanafunzi.
Now, over the month of May here, this month of May, we're going to be taking a deeper look into what this command means.
Katika mwezi wote huu wa tano tutakwenda kuangalia kwa undani kabisa agizo hili lina maana gani.
Today we're going to ask, what is a disciple of Jesus?
Lakini leo tutakwenda kujibu swali ama kuuliza swali kwamba what?
What is a disciple of Jesus?
Mwanafunzi wa Yesu ama wanafunzi wa Yesu ni mtu gani?
But then we're going to go deeper over the next few weeks and ask, how do we make disciples?
Na baadaye wiki zitakazofuata tutakwenda kujadili kwa undani ni namna gani tunavyoweza kufanya watu wengine kuwa wanafunzi.
As I was getting ready for this series, Solomon, I went to my library and I pulled out some dusty old disciple-making books.
Katika mpango wote huu nilikwenda katika maktaba yangu ama biblioteki yangu, nikaenda kupata kitabu kinachonielekeza namna gani ya kufanya watu kuwa wanafunzi.
Yes, they were helpful, but we need a fresh, next generation, out-of-the-box way to make disciples.
Ndiyo, nilikuwa ni la muhimu, lakini tunataka kizazi kipya kinachotakiwa kufanya watu wengine kuwa wanafunzi.
So I'm going to share with you some of the new ideas, some of the disciple-making methods that are working today.
Hivyo nitakwenda kuwapatia mawazo mamoja wapo ambayo watu wanaosimama kufanya watu wengine kuwa wanafunzi wa Yesu, mitindo yao ya kazi ya kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi inakuweje?
In this rapidly changing culture and world that we live in, we have to adjust our message, our method at times to make disciples.
Katika ulimwengu huu wa sasa tunaokwenda kuishi, tunakwenda Excuse, can you repeat?
We have to adjust our method, adjust to the culture so that they might understand our message better.
Tunatakiwa twende kuchukua mipangilio madhubuti, metode ambayo tunayoweza kuipangilia inayoambatana na mazingira tunayoyaishi kwa sasa, ili kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi.
But before we get into how to make disciples, I want to ask you a personal question.
Kabla ya kwenda kuuliza kwamba ni namna gani tunavyoweza kufanya watu wengine kuwa wanafunzi, nina swali la kipekee ninalotaka kukuuliza.
And that question is, are you a disciple?
Swali ni kwamba wewe je, ni mwanafunzi?
How does a person become a disciple?
Ni namna gani mtu anaweza kuja kuwa mfuasi ama mwanafunzi?
Well, first they have to become a Christian.
Jambo la kwanza, unatakiwa kwanza uwe Mkristo.
They need to hear the gospel and believe.
Unatakiwa usikie Injili na uamini Injili.
They need to turn, repent of their sin and their rebellion, and put their trust in Jesus.
Unatakiwa kutubu, kuweka kando, kuachana na dhambi yako na kuweka imani yako kwa Yesu mwenyewe.
And when we trust in Jesus, our sins are forgiven.
Na unapokwenda kumwamini Yesu Kristo, dhambi zetu zinakwenda kusamehewa.
Our guilt is removed.
Hukumu yetu inakwenda kuondolewa.
And we're given the gift of eternal life with God.
Na hivyo tunakwenda kupewa zawadi ya uzima wa milele ambao Mungu anakwenda kutupatia.
But that's not the end.
Na hiyo sio ndio mwisho.
After we become a Christian, we now need to be taught.
Baada ya kuja kufanyika kuwa Mkristo, tunatakiwa tuzungumze.
We need to be taught how to think,
Tunatakiwa tujadili namna gani tunavyokwenda kufikiria, au namna gani tunavyojisikia
how to feel, and how to act as a Christian should.
na matendo yetu tunavyokwenda kuyatenda kama Wakristo.
As we are united with Christ through faith,
Tunapokwenda kujiunga na Yesu Kristo katika imani, tunakwenda kuzaliwa upya
we are born again, and we begin to become like him.
na tunakwenda kufanana na yeye.
And this is not optional. The becoming like Christ is not an optional thing. It's indeed a command.
Hii sio chaguo la kuja kuwa kama Yesu alivyo, sio chaguo, lakini ni amri.
In 1 Corinthians chapter 11, verse 1, Paul says, "Be imitators of me as I am of Christ."
Katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 verse ya kwanza, Paulo anasema, niigeni mimi kama nami ninavyomwiga Kristo.
There is some confusion here.
Hapa kuna hali ya kuchanganya kidogo.
Some people think that just professing or just believing in Jesus is enough.
Watu wamoja wanafikiri kwamba kutabiri ama kuamini Yesu Kristo ndio basi.
It is the beginning, that's for sure.
Hayo kweli ni mwanzoni, ni kweli,
But the evidence of true faith is that that person goes on to obey Jesus.
lakini uthibitisho Ni inakwenda kudhihirika mtu huyu anapokwenda kutii Yesu Kristo na kufanya kile ambacho anahitajika kufanya.
He goes on to learn his word
Wanaendelea katika mpango mzima wa kujifunza neno lake
and to practice his love.
na kuweka katika vitendo, kuweka upendo wake katika vitendo.
That's what a disciple is.
Hiyo ndio maana ya mwanafunzi.
A Christian is a disciple.
Wakristo ni wanafunzi.
It's not a second stage Christian. You're not a Christian or a disciple. You are a disciple if you're a Christian.
Hakuna hatua fulani ama ngazi yoyote ile kwamba kuwa Mkristo, hapana. Kuwa Mkristo ndio kuwa mwanafunzi.
And that's what it says here in Acts chapter 11, verse 26.
Na ndivyo inavyosema katika Matendo ya Mitume sura ile ya 11 na versi ya 26.
And in Antioch, the disciples were first called Christians.
Huko Antiokia ndiko kwa mara ya kwanza wafuasi waliitwa Wakristo.
So if you're a Christian, you're a disciple.
Kama wewe ni Mkristo, ni mwanafunzi ama mfuasi.
And a disciple thinks and feels and acts like a Christian.
Na hivyo Mkristo, mwanafunzi anakwenda kufikiria, kutenda, to think,
To think, to feel, and act.
kufikiria, kujisikia na kutenda kama Mkristo.
Which includes, of course, obeying Christ.
Na hiyo ndio inakwenda kuweka kwa pamoja neno kutii Kristo.
Which includes disciple making.
Na hiyo ndio inakwenda kuweka kwa pamoja kuwa watu wanaowafanya wengine kuwa wanafunzi.
Indeed, this is what the first disciples did in the Bible. They made disciples.
Na hii kweli hili ndilo jambo ambalo wafuasi wa kwanza ama wanafunzi wa kwanza wa Yesu Kristo waliokwenda kufanya, kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi.
Acts 14:21 says, when they had preached the gospel to the city and made many disciples, they returned to Lystra and Iconium.
Matendo ya Mitume sura ile ya 14 na versi ya 21 nasema, baada ya Paulo na Barnaba kuhubiri habari njema huko Derbe na kupata wafuasi wengi, walifunga safari kwenda Antiokia kwa kupitia Lustra na Ikonio.
Yes, the word to make disciple means to preach the gospel.
Ndiyo, neno kufanya watu wengine kuwa wanafunzi ina maana ya kuhubiri Injili.
But it also means here in Matthew chapter 28, verses 19 and following, it includes going and baptizing,
Lakini pia katika Mathayo sura 28 verse ya 19 inasema kwamba nendeni na kuwabatiza.
which means to help them make a commitment to follow Jesus publicly.
Hiyo ina maana kwamba kufanya agizo na wao la kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu katika makutano makubwa ama kwa uwazi,
And then it includes, of course, to teach them to observe all that he has commanded.
pia na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaagiza ama yote ambayo Yesu Kristo alikwenda kuyaagiza.
So a Christian is the disciple.
Kwa hiyo Wakristo ni wanafunzi ama wafuasi,
And a disciple imitates Christ.
na wanafunzi ama wafuasi wanamuiga Yesu.
And a disciple is becoming like Christ.
Kuwa mwanafunzi ama mfuasi ina maana kwamba unakwenda kufanana na Yesu jinsi alivyo,
And he or she is seeking to make others like himself. He wants to reproduce himself.
na wanakwenda kutafuta kwa bidii kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi au kwenda kujimultiply ama kujiongeza kama wao walivyo.
So let me ask you again, are you a disciple?
Acha tena nikuulize mara tena, je, wewe ni mwanafunzi ama mfuasi?
John Piper has this very simple definition of what a disciple is.
John Piper yuko na nani na definition ama ainisho ya mfuasi ni nani?
A disciple is a follower of Jesus,
Mwanafunzi ama mfuasi ni wafuasi wa Yesu
one who embraces him as Lord
wale
One who receives him as Lord,
Yule ambaye amekwenda kumpokea Yesu Kristo kama Bwana, kama Mwokozi, kama hazina yake,
Savior, as Savior, and treasure. And he wants to share that treasure with others.
na anataka kuchangia hazina hiyo na watu wengine.
What's the greatest thing that you can do?
Ni jambo gani kubwa unaloweza kulifanya?
Let me tell you, the greatest thing that you can do is make disciples.
Jambo kubwa unalotakiwa kulifanya, acha nikwambie, unatakiwa uwafanye wengine kuwa wanafunzi.
Indeed, it is the greatest act of kindness in all the world.
Ni kweli hilo ni neno kubwa sana na la muhimu katika ulimwengu wote mzima.
Or maybe put a different way, disciple making is the most unbelievable jailbreak.
Kufanya watu kuwa wanafunzi ni jambo kubwa sana ambalo linakwenda kuwaweka watu huru kutoka katika vifungo.
As you make disciples, you are releasing, rescuing the children who are under the power of Satan.
Unapokwenda kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi, unakwenda kufanya kazi ya kuwakomboa wengine, kuwaweka huru watu ambao wamekwenda kufungwa na minyororo ya shetani,
And then welcoming them into our new family, the family of God.
na unakwenda kuwakaribisha katika familia mpya ambayo ni familia ya Mungu.
Making disciples is the happiest, most joy-giving thing you can do.
Kuwafanya watu kuwa wafuasi ama wanafunzi ni jambo la kufurahisha na la kuleta shangwe kuliko jambo lolote linaloweza kulifanya.
You know, the angels rejoice when someone comes to Christ.
Unajua, kama ujuavyo, malaika wanakwenda kushangilia wakati mtu mmoja anapotubu na kumjia Yesu.
It's also the power of God on display.
Na hiyo ndio inakwenda kuonesha nguvu za Mungu katika kazi yake ya utendaji.
It's God turning the darkness into light.
Hivyo Mungu anakwenda kugeuza ndiyo giza kuwa nuru.
It's the new creation.
Hivyo anakwenda kuwafanya watu wao kuwa viumbe vipya.
And it's all for the glory of God.
Na yote hayo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Now, having heard these words from someone who has come back to the dead to talk to you,
Je, umekwenda kusikia maneno haya ambayo mtu mmoja aliyetoka katika wafu, katika umauti na kuja kwako na kukuzungumzia maneno haya?
what is your response?
Je, jibu lako ni lipi sasa?
Now, I want to be perfectly clear here.
Nataka niwe muwazi kabisa mahali hapa.
You're going to be making a decision. Maybe not today, but this is a big decision.
Lakini unatakiwa kwenda kufanya maamuzi, labda sio leo, lakini wakati unaokuja unatakiwa ufanye maamuzi ambayo ni maamuzi makubwa.
And Jesus wants you to count the cost before you make the decision. He wants to make sure you're ready for this big decision.
Yesu Kristo anataka ahakikishe kwamba uko tayari kabla ya kuchukua maamuzi haya.
Jesus wants to know, are you with him or not?
Yesu Kristo anataka kujua kwamba wewe uko pamoja na yeye ama hapana.
Indeed, there's risk involved in being a disciple maker.
Hapo kuna jambo la ushindi unapokwenda kuwa mwanafunzi, kufanya watu wengine kuwa wanafunzi.
It can be discouraging, disappointing.
Itakuwa ni jambo la kufadhaisha unapokwenda kukataa jambo hili.
You can be rejected by those you love,
Utakwenda kutupiliwa ama kukataliwa na watu wale ambao unaowapenda,
even persecuted.
hata vile kusumbuliwa, kuteswa.
But this is your mission,
Lakini huu ndio mpango wako maalum,
the mission that Jesus has given you.
mpango mkubwa ambao Yesu Kristo aliyokwenda kukupatia.
And he promises to be with you as you go into the world and make disciples.
Na alikuahidi kwamba atakuwa pamoja na wewe utapotoka kwenda katika ulimwengu wafanya watu wengine kuwa wanafunzi.
And even though the risk is great, I want to tell you that the reward is far greater.
Hata kwamba hasara inaweza kuja kuwa kubwa, lakini neno lake ni kubwa zaidi ya yote.
At the beginning, I told you about the founding of our church 123 years ago.
Mwanzoni nilikwenda kuwazungumzia kuhusu waanzilishi wa kanisa hili miaka 123 iliyopita.
The reason that our church busted out, was founded, was because people were making disciples.
Kwa kanisa letu lilikwenda kujaa ni kwa sababu watu walikwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi.
Through the power of God and hard work, people came to Christ at this church.
Kupitia nguvu za Mungu Na kazi kubwa ambayo watu walikwenda kuifanya kanisa, watu walimjia Yesu Kristo na wakajaa kanisa hili.
These early people, all early founders of our church who lived 100 or so years ago, they brought people to Jesus.
Kama vile waanzilishi wa kanisa letu walivyokwenda kuwaleta watu kwa Yesu miaka 123 iliyopita, kanisa ilikwenda kujaa.
Maybe times have changed, that's for sure. Times have changed.
Na kwa sababu ya mabadiliko ya muda, ni kweli muda unabadilika,
But it's still about bringing people to Jesus.
bado tunaendelea kuleta watu kwa Yesu.
And how we do that? Well, that first starts with prayer.
Ni nini tunafanya katika mpango wote huu? Tunakwenda kuanza mpango huu na maombi,
And then we want to start sowing the seed into their lives.
na baadaye tunakwenda tunapanda mbegu katika maisha yao.
And what is the seed?
Na mbegu ni nini?
The very Word of God.
Ni neno la Mungu.
And as the Word of God comes into their hearts,
Na baada ya neno la Mungu kuingia mioyoni mwao,
faith is born.
imani inakwenda kuzaliwa.
And so you can do that. You can give them you can hand them a Bible.
Na unaweza ukafanya hivyo, unaweza ukawapatia hata Biblia.
Make sure that the Bible app is on their phone. Get the Bible app. Get a Bible app on their phone.
Unaweza ukapata hata nani app ya nani ya Biblia kwenye simu yako.
Indeed, we're going to give you other ways that you can plant seeds in the hearts of those you'd like to bring to Jesus.
Pia tunaweza tukakupatia njia nyingine unaweza kufanya kwa kupanda mbegu kwa wale watu unaopenda, unaotaka wao waje kuwaleta kwa Yesu.
So let's start praying.
Acha twende kuanza mpangilio wenyewe.
Start praying for that one person that you would like to bring to Jesus.
Acha kwanza tuanze kupangilia mpango kuhusu mtu yule mmoja unayetaka kumleta kwa Yesu.
And let's pray for ourselves right now.
Acha twende kuomba kwa ajili yetu sisi kwa muda huu hapa.
Father in heaven, we thank you today for this incredible privilege of making disciples.
Baba, tunakwenda kushukuru siku ya leo kwa ajili ya nafasi hii ya ajabu ya kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi.
Father, we want to help. We want to do the work of Christ.
Baba, tunataka tufanye kazi ya Yesu.
Father, use us.
Baba, tutumie.
Give us courage, wisdom.
Baba, tupatie juhudi, hekima.
Father, lead us to those people you want us to bring to Jesus.
Baba, tuongoze kuelekea kwa watu wale unaopendelea sisi tuwalete kwa Yesu.
Father, what a privilege to turn the darkness into light,
Baba, ni hali gani nzuri ya kwenda kubadilisha giza kuwa nuru,
to see people saved from the power of Satan.
kuona watu wakikombolewa kutoka mamlaka ya shetani.
Father, thank you that we are your co-laborers.
Baba, tunasema asante kwa sababu ya kutufanya sisi kuwa watu wa karibu na wewe.
Use us for your glory, we pray.
Tutumie kwa ajili ya utukufu wako, tunaomba.
We ask this in Jesus' name.
Tunaomba ni kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
I'd like to close with just a few announcements.
Tunavyoelekea kukamilisha, tuna matangazo machache.
It looks like we're going to be meeting like this again next week and for the foreseeable future.
Inaonekana kwamba tutakwenda kukutana kwa njia hii hii katika wiki zinazokuja hapo mbele na wiki zingine zinazoendelea kuja.
But please stay in touch. Stay in touch. We're going to reach out to you. You reach out to us.
Lakini tafadhali tuendelee kuwa katika mawasiliano. Wewe unaweza kuwasiliana na sisi, sisi tunaweza kuwasiliana na wewe.
Call the info line and leave a message in English or Swahili.
Nenda kuita namba yetu ile, unaweza ukatuma ujumbe wa sauti wa Kiswahili ama kwa Kiingereza.
And one thing also we would ask is that you would continue to support the church.
Na kitu tunachoweza kukuomba ni kwamba uendelee kusapoti, kuchangia ama kusaidia kanisa.
Be praying for the church as we continue to minister, as the word continues to go forth.
Endelea kuombea kanisa kama tunavyoendelea kufanya kazi na gisi ulimwengu na tunavyoendelea.
And please give a gift. We need some financial resource as we keep the doors open and we keep the lights on and we continue to do ministry.
Tafadhali endelea kutoa zawadi ama sadaka ama michango kwa ajili ya kanisa, jinsi tunavyoendelea kufungua milango, tunavyoendelea kuona mwanga, mataa yakiwaka, ina maana kwamba kazi inaendelea kufanyika hapa.
You can drop off a gift in the mailbox.
Unaweza ukaleta mchango wako na kuweka kwenye sanduku la posta.
You You can send a check into the church to the address on the screen,
Unaweza ukatuma sheke yako kwenye adresi hapo kwenye kioo yetu ama kwenye ubao wetu,
or use the Cash App as well and give.
ama unaweza kutumia njia ya Cash App kama vile unavyoweza kuitumia.
Thank you for supporting the work of our church.
Asante sana kwa kusaidia kazi za kanisa yetu.
And may God richly bless you.
Mungu mwenye utajiri wote akubariki.
And now let us close with a word of benediction.
Acha twende kukamilisha kipindi hichi kwa neno la baraka.
Together we say, may God be gracious to us and bless us, and make his face shine upon us. So stay in touch.
Kwa hiyo tuendelee kuwasiliana.
Stay at home, avoid large groups.
Kaa nyumbani na epukana na misongamano ya watu.
It's important to stay safe.
Ni jambo muhimu kukaa salama.
Now, through the coronavirus crisis, we remain stayed upon Christ Jesus.
Katika kipindi hiki cha virusi vya korona tunaendelea kusimama upande wa Yesu Kristo.
As a result, our hearts are fully blessed,
Na matokeo ni kwamba mioyo yetu imekwenda kujawa na baraka
finding, as he promised, perfect peace and rest.
na kupata ahadi aliyotuahidi, amani ile ya kweli.
You are blessed.
Umebarikiwa.
And see you next week.
Na tuonane wiki ijayo.